Number 6, tusiue. Haleluya. Na kuua hapo inamaanisha physical what? Attack and hostility. Wapendwa, tunaishi nyakati ambazo watu wako heartless. Sijui kama ni mimi naona peke yangu. Katika historia ya nchi hii, there has not been a season ambayo assassinations ziko nyingi kama wakati wa leo. Wanafunzi wetu wale mnaenda university next week na mwezi wa 9. Be aware. Be aware. Be aware. People are killing one another and throwing them in septic tank. Usiue. Na tukasema Yesu alisema chanzo cha kuua ni hasira. Akasema aitaye ndugu yake mjinga kwa sababu amekasirika, tayari ako na hatia ya kuua. Kwa nini? Inaanzianga kwa hasira. Inaanzianga kwa kukosa kusamehe. Inaanzianga kwa kuwa na machungu na mtu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio sababu kama hutaki kuua, samehe. You are quiet. Kama hutaki kuua, msigombane. Ukiona mtu ameongea anaenda juu, wewe enda wapi? Hautaua. Hasira itakwisha. Usiue pia inaenda kwa mambo ya respect for life. Nakumbuka kwa katiba ya 2005 kulikuwa na kipengele ambacho kilifanya tukaiangusha. Oh, wale walikuweko wanajua. Kulikuwa na kipengele ambacho kilikuwa kimesema kwamba life, at life does not start at what? I'm just forgetting what it was. Like at birth.
At birth.
Life starts at birth.
It starts at conception, not at birth.
Sasa wale walikuwa wamesema kwamba life inaanzia birth. Na sisi tukasema kwamba no, we know that as soon as there is conception, there is life. So in other words, walikuwa wanataka kuachilia abortion ikuwe legal. Rafiki yangu, we who believe in God, we know abortion is not just a crime, it is sin before God. Tell your neighbor, do not kill. Tell them again, do not kill. Do not kill. Yeah? Do not do what? Yeah. If your daughter becomes pregnant, let her bear the child. Instead of allowing them to abort and it becomes hard for them to get children. You are quiet. These things happen. Hatuishi kwa ulimwengu ya Jupiter. Haya mambo hutokea. Because you will advise them to kill and then it becomes hard to get children. Don't look at me like you don't understand what I'm saying. Eh? Eh? Damu ya mtu inalianga sana na it affects the generations to come. Are we still here? Eh? Nimeambiwa kwamba kuna watoto ambao wanafanya family planning na wanasoma. I don't understand. Nisaidie kuelewa. Young people, are we joking? Eh? If you are not a family person, you are not a family person. Full stop. Don't do things that are of family and you are not a family person. Because it will push you into killing and your life will be very complicated. Say amen even if you don't like what I'm saying. Usiue. Eh? Mtu akikwambia usike kwa mpango ya kuabort, I know some ladies who are specialists. I know some men who are specialists in aborting children. I know even medical practitioners. Ukisikia mtu ameenda kwa hiyo clinic na ni msichana wa miaka fulani, unajua ni nini alienda kufanya. Nilikuwa nafundisha kwa shule nyingine na mwalimu mkuu akaniambia kuna msichana ambaye alikuwa pregnant kwa shule, na mwalimu mkuu akaniambia, nikamwambia ameniambia alienda kutibiwa last week ndio sababu alikuwa absent. Head teacher akaniuliza, huyo mwanafunzi amekwambia alienda hospitali wapi? Wakati nilitaja tu mahali huyo mwanafunzi aliniambia, head teacher akaniambia, sasa usiwahi sema kwamba alikuwa na mimba, anaweza kufunga kwa sababu ilitolewa. Na ni kweli, mimi sikuwa nimejua. Na ni ukweli kwamba the 2-3 days she was up there, alikuwa ameabort. Sasa wanafunzi wake ndio walimripoti. Alikuwa anatokanga anaenda kuoga mtoni after 2, 3, 30 minutes anakimbia. Anarudi. 30 minutes sasa wanafunzi wengine wakatuambia kwamba anaenda kuoga akirudi because she's still bleeding. My friend, this is the generation where we are. We must Are we still here? Do not, hata kujiua kwa sababu shida zimekuwa nyingi ni killing. You are quiet. Hata kujinyonga, hata kufikiria kufa ni killing. Tell your neighbor, hata kikiumana namna gani, don't kill yourself. Tell them again, you don't know, maybe the person you are talking to is fighting the spirit of suicide. Talk to them again, don't kill yourself. Mama pasi, hata kikiumana namna gani, I must live, I will not die. Sitajiua. Ewe, wewe ulisikia habari ya Job. Job kama angejiua chapter 2, chapter 3 na hajafika chapter 42, angepoteza. Tell your neighbor, you can't die now, you can't die. Mwambie vumilia. Mwambie majaribu ni kama yanafanya nini? Yanachoma imani yako. Are we still here? You will never die before your time. I said you will not die before your time. Suicide, hata kama ni ya kwenu, hata kama watu wa kwenu wanajiua, I lift that curse from your life. You will not die before your time. You never think of killing yourself because you have a future in God. Because he lives, you can face tomorrow. Life is worth a living. Don't die kwa sababu shida zimekuwa nyingi. Nasema pastor, wewe huelewi mahali niko. Niko kwa hali ya sina mbele wala nyuma. My friend, hata kama huna mbele wala nyuma, inua macho yako kwa Mungu. There will be a way for you. Amen.